Kwa sababu ya sera ya Mheshimiwa Rais ambaye alisema itazingatia mwananchi wa chini. Mnajua kwamba sasa kupeana ID ni bure, hakuna hata shilingi moja inalipwa. Ukikuja hapa na unachukua ID kwa mara ya kwanza unapewa bure. Pia Mheshimiwa Rais aliniambia ni degazette wale ambao wanapoteza ID, hawana uwezo ya walienda, wengine wanaenda wanapata busaa, wanawacha huko, wanasema nishika hii ID, alafu wanaenda kupoteza. Sasa tumeambiwa ya kwamba na tumetangaza kama wizara rasmi kwamba hata kubadilisha ama kuchukua upya ID ni bure. So hakuna, na mtapata habari hivi karibuni. Mheshimiwa Rais anaangalia kuangalia kama vile aliondoa ile ya kitambulisho kuondoa ikuwe bure, hata yeye anapanga kitu yenye atasema kulingana na birth certificate, ndio watoto wetu wapate birth certificate in good time. Ndugu zangu, watu wa Kirinyaga, watu wa Mount Kenya, mlichagua William Ruto kwa sababu kabila yake ama sura yake ama dini yake ama kwa sababu ya kazi? Ilikuwa ni kazi namna hiyo. Mheshimiwa Rais atakaporudi hapa, hawezi rudi hapa bila ati akuja aombe mara ya kwanza aseme, oh, mnipigie kura, mnipende, mnifanye nini bure. Akikuja atakuja na report card yake, ataleta hiyo report card sehemu hii. Na ndio mmesikia, nataka niwaambie ndugu zangu, hakuna vile nyinyi watu wa Kirinyaga mnaweza kujenga serikali yenu ili mtumie kujijenga nyinyi wenyewe, kutafuta maendeleo yenu wenyewe, alafu mtu katikati ya safari kwa sababu ya mahitaji binafsi ambayo hayajaingiana aambie nyinyi tutoke serikali. Kwanza kuambie utoke serikali hata miaka 3 haijafika, akwambie tutoke nje tuende tupige debe huko kwa miaka 3, tutafute mtu mwingine akuja kuwe rais, ili hali wewe mwananchi umetengeneza serikali hii pamoja na William Ruto ili kufanyia maendeleo. Tuko na uhakikisho gani ya kwamba yule mtu amekuambia tutembee safari ya kwenda kutafuta serikali ingine, pengine yeye tena tukitengeneza serikali ingine akuwe ndani, mahitaji yake ikipotea ataondoka tena kabla ya miaka 2, yeye akuwe nje, ile serikali ingine tena. Hatuwezi kuendelea hivyo. That is a merry-go-round that we cannot accept as the people of Kenya. I want to persuade you. Nataka niwaombe tupatie support Mheshimiwa Rais na serikali itumikie wananchi. Si namna hiyo?